Lakini pirika za kibinadamu zinasemaje huko?
Mzima sana. Salama tu, tunakwenda hivyo hivyo kupunguza wakati wa maisha.
Bwana mzee wangu, tuanzie hapa. Young Africans wamesafiri kuelekea nchini Ethiopia, wamekwenda kuwafuata klabu ya soka ya CBE. Unaiona Young Africans ikifuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika?
Mimi brother, kwa sababu hilo nishaliongelea kabisa. Safari yetu hii mwaka huu lazima tufike nusu.
Eh?
Safari yetu mwaka huu lazima tufike nusu.
Kipi ambacho mnajiamini nacho kwa klabu hii ya Young Africans?
Jeshi tunalo. Unajua ukiwa na jeshi vita unashinda.
Eh?
Ukiwa na jeshi vita na unashinda, na ukiwa mtaalamu. Unaona wale Marekani wale. Marekani wanajidai kwa sababu jeshi lao zuri na wana mbinu za vita. Kwa hiyo ndio maana duniani tuna Marekani bwana, na sisi ndio tunazungumza Young Africa tuna watu na Diamond ana vitu ndani ya kichwa chake kuwapa wale. Wale wanakufa.
Eh?
Wanakufa kule alafu tunakuja kuwamalizia hapa.
Mnaenda kuwamaliza nyumbani?
Tuna kule tunawaua, alafu tunakuja kuwamalizia hapa.
Jeuri mnaipata wapi hiyo Young Africans?
Tuna majeshi. Brother, wewe ukiwa na uwezo wa pesa basi unaweza ukazungumza lolote lile.
Eh.
Hivyo sasa hivi Dar es Salaam Young Africa ukiambiwa wewe bwana, wewe tunakuhitaji wewe, unaongea ongea tu hapa, tunakulipa mshahara Yanga, utakataa?
Eh. Eh. Inategemea kitita, lakini kwa mimi siwezi kwenda.
Inategemea nini sasa? Si ndio? Watakuuliza mshahara wako unataka shilingi ngapi? Kiasi fulani, njoo hapa. Utakataa?
Kitita kinaongea.
Blaza, mimi nikwambie sasa hivi Afrika Mashariki na Magharibi, mtu yeyote akitakiwa na Yanga hawezi kukataa kwenda Yanga, hawezi kukataa kwenda Yanga.
Eh? Yanga ina nini?
Yanga kwanza ana pesa, umeona, alafu wale wachezaji wale mishahara yao hawatumii, mishahara hawatumii, wale wanatumia bonus tu zile na 4 cents zile, asante asante asante.
Hiyo Yanga hiyo. Eh.
Ndio maana watu wanakimbilia Yanga.
Yanga hiyo.
Timu nyingine wewe unakaa kutegemea mshahara wako tu, umeona, wewe unategemea kupata mshahara wako, lakini mishahara ya wafanyakazi, mimi nakwambia kweli, jaribu kuwafuatilia mfanyakazi yoyote wa pale, mchezaji ndio mfanyakazi, muulize bwana, yeye vipi?
Eh.
Anakwambia mimi mshahara wangu situmii.
Anatumia bonus. Bwana mzee wangu, tuanzie hapa. Uongozi wa klabu ya soka Young Africans umetoa tamko rasmi kuhusiana na mchezaji wao Jean Othos Baleke. Muda wowote saa yoyote wataiweka Republic kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wa Young Africans wanapata taarifa hii. Ziko taarifa zinazosemekana kwamba Jean Othos Baleke na klabu yake ambayo alikuwa akiitumikia wamekwisha kumalizana. Muda wowote saa yoyote pengine tukaishuhudia Jean Othos Baleke akaendelea kuidumu ndani ya Young Africans. Unaona akaenda kuwapa kile kitu sahihi ambacho mlikuwa mkikusubiri kwa hamu kubwa sana.
Blaza, Baleke ni mchezaji, Baleke ni mchezaji, umeona, na atatoa vitu vingi sana pale, umeona, atatoa vitu vingi sana. Wewe ukitaka kujua kwamba yule ni mchezaji, angalia zile mechi za majaribio kwenda huko nini kwa South Africa kule.
Na wale Waarabu wale.
Ulionaje lile goli alofunga lile? Mpaka wale walishangaa ujue, wale Wajerumani walishangaa ujue, waliulizana huyu katupiga vipi goli hili, golikipa kasimama kama mlingoti.
Waliulizana.
Sasa yule Baleke wewe simuongelee, wale Simba wameshindwa kukaa naye kwa sababu hawana uwezo wa pesa. Unajua mwanamke anakukimbia kama una hela, mwanamke anakukimbia kama una hela.
Eh? Kwa hiyo Baleke aliondoka Simba sababu
Pesa hawana, sio waliambiwa tupeni pesa tukuachieni, sio wameshindwa.
mzee, mbona kama dhahama Simba haina hela.
Kaondoka na magoli mangapi?
Kipindi anaondoka aliondoka na magoli 7 nusu msimu.
Sasa wewe unamwacha mchezaji kama huyo, akili unayo?
Sasa uone kama kulikuwa kuna kina Jobe, kuna kina Kobla, ni pale watu.
Jobe nani bwana? Jobe nani?
Kulikuwa kuna watu pale.
Kule yule alikuwa kiduku kijutu.
Eh?
Wale wamekwama, wale waliambiwa tukuachieni huyu mtoto, leteni mzigo basi, wameshindwa.
Eh.
Lakini Baleke mtu, umeona?
Eh.
Baleke mtu.
Baleke?
Mtu.
Sasa kwa ni Simba alifeli wapi? Simba kuendelea?
Simba kafeli hana hela. Sasa hivi Simba hana hela. Sikiza blaza, wewe naomba mimi uniambie kwamba duniani ushawahi kuisikia timu ya taifa ya India inacheza katika klabu bingwa?
Eh.
Sasa wewe wa India wanafanya biashara hiyo? Sisi ni Marehemu Manji alitaka kuturosti ujue.
Eh?
Marehemu Manji sisi alitaka kutuua. Si mtu wa biashara.
Sababu ipi?
Tumekaa naye pale anatoa pesa, sisi tunachekea hihi, anatoa pesa tunachekea hihi, kaja katupigia hesabu, kaokoa mama Karuma anasema hapa hakuna hela ulitoa hiyo kama mapenzi yako.
Eh?
Uchukui chochote hapa.
Mama Karume aliwasema.
Anataka kutufilisi majumba yale. Sasa muhindi lazima muangalie kichwa chake. Anafanya nini? Na angalia duniani nani anapenda mpira na anapenda starehe. Muhindi mtu wa biashara. Waarabu brother ndio wanapenda starehe, wanatoa pesa, wanataka sifa asifike. Hawa Wahindi hawatumishi nini Waarabuni tu.
Eh?
Brother, haki ya Mungu watumishi Waarabuni, Wahindi wanalala barabarani hao. Mimi nimetembea nimeona Wahindi wanalala barabarani ndio wanotumwa na Waarabu.
Allah.
Sasa wewe huyo nani? Wewe tajiri namba moja, ndio tajiri namba moja, yeye yuko kwenye biashara. Sasa wewe kila siku mpira sala, mpira sala, mpira sala, mpira sala unaong'ang'ania wa nini?
Kwa hiyo Mo anasema
Mpira sala, tena kavaa kibukta kaweka nne yuko ndani. Mpira sala, mpira sala, unaong'ang'ania wa nini? Si waachie wenye mpira wao Afrika, wewe unaong'ang'ania wa nini? Eh?
Lakini si anaongea ukweli, anatoa hela yake na muuma.
Inamuuma vipi? Wewe kitu biashara unafanya kila siku unapata hasara, unakuja kufanya nini? Huyu bwana angekuwa anapata hasara kila siku angeleta kahawa hapa. Hmm? Yule mtu wa biashara brother, na kama hawajagundua hilo, sisi tunawaambia Mwalimu Manja itaka kuturostisha.
Kwa hiyo mnawashtua watani.
Kwani hawajui? Unajua maskini mtu bwana,
Au pale kuna viongozi pale wapo kwa ajili ya maslahi yao.
ndio maana yake. Na wale yule mwindi kwenye biashara na wale viongozi wako kwenye mshiko, wanafanyaje? Unasema viongozi wao, si unawajua viongozi?
Wakina nani hao? Kina Mangungu.
Mangungu hata kama anapata kwa mpango wake. Wale si walisema kwamba Salumu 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 si nini, wamemkajiuzuru. Sasa wamemtoa mfuko wa shati wa mkono wa kulia, wamemleta mfuko wa shati wa mkono wa kushoto.
Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Sasa alijiuzuru, sasa hivi wamemteua kama nani?
Si bado ameendelea kuwepo katika kama benchi la
Sasa yule alikuwa anahujumu Simba, unamleta huko kwa nini? Unamleta huko kwa nini? Yeye alikuwa anahujumu Simba, akawa analalamika Mangungu na Salumu yani hamna, yule kajiuzuru, ametoa hela mfuko wa mkono wa kulia, ameleta mkono wa kushoto.
Alitaka kujiuzuru lakini tajiri akamwambia
Sasa hiyo akili, ukimuondoa mtu muondoe, waone sisi tupo tunaondoa watu. Brother, kuna mtu mmoja Mangala alitoka pale, alitoka wapo naja mtaa Mafia pale, alitoka na baibui brother, wanayanga wako nje wanamsubiri, kajipiga baibui, anapiga mkono. Umeona watu wanasema kwamba huyu mama hataki kusikiliza mkutano, kumbe Mangala ndo anatoka anaogopa kupigwa. Umeona? Sasa wale hawawezi, wale hawawezi brother.
Mzee wangu, tukiendelea na hili hapa bwana, Ally Kamwe ametoa siku 3 za mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Kagoma moja, Yusufu Kagoma aende akawaambie ya kwamba mkataba wake aliosaini baina yake na Young Africans ni mkataba wa namna gani, la sivyo watakwenda kuchukua hatua zingine.
Yusufu,
Na pia amewaambia wana Simba wanaweza wakampoteza kabisa Kagoma kwenye game. Nyinyi wana Young Africans mnalionaje?
unajua kwanza mimi nataka niongelee kitu kimoja, mpira wa Tanzania na wachezaji wa Tanzania, kama hawatofanya.